Nataka nikupongezee Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, wajumbe wa tume yako na mkurugenzi kwa kazi kubwa mliokuwa nayo katika kipindi kirefu kilichopita cha kuandaa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, na jana katika kuhudhuria uchaguzi huo mmekamilisha kazi ngumu, lakini mmeifanya kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana sana. Nataka niwaahidi wananchi wote kwamba nitatenda haki katika kuongoza Zanzibar. Nilifanya hivyo miaka 5 iliyopita na sitosita wala sitochelea kutenda haki katika miaka 5 ijayo. Nafahamu fika hali ya kisiasa ya nchi yetu ilivyo. Naijua changamoto hii na nataka nikuhakikishie nitatumia nguvu zangu zote na uwezo niliokuwa nao pamoja na uzoefu wa kufanya kazi katika serikali hii ya Zanzibar kwa uaminifu mkubwa sana. Nataka nipongeze kwa dhati kabisa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vya Zanzibar kwa kazi kubwa sana walioifanya ya kulinda nchi yetu. Wapo waliozungumza lugha za kutisha watu kwenye mitandao, wapo waliofanya vituko dhahiri shairi mitaani, lakini Zanzibar leo iko salama, imetulia sana. Nawapongeza kwa dhati sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna pekee nataka nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia amani ya Tanzania. Zanzibar inahitaji maendeleo ya haraka haraka, na mimi nimejidhatiti na nimejitolea kuiongoza Zanzibar ili ipate maendeleo ya haraka sana. Watu wa Zanzibar ni zaidi ya milioni 1.400,000, mie mmoja. Lakini nachotaka kuahidi kwamba nitatenda haki katika kuiongoza Zanzibar. Nitasimamia amani, umoja na mshikamano wa Zanzibar. Sitokuwa tayari watu wadhulumiane Zanzibar. Hali ya kisiasa iliyopo ambayo ni changamoto yetu sote, kwa pamoja tutashirikiana, tutaitatua na kufikia suluhu ya utawala bora wa Zanzibar.